Rasi Mkumbi, mnaifahamu mwifahamu? Mnaifahamu vizuri eh? Haijaanza kufanyiwa kazi toka uhuru. Tukisema toka uhuru, toka tupate uhuru, huu ni mwaka wa 60 na ngapi? Na tano. Hii 2025 toka tupate uhuru ni mwaka wa ngapi? Wa 65. Naomba niwathibitishie ndugu zangu, ni kazi imeanza. Nadhani nimeanza kuona kilomita chache ambazo tulizifanya kwa kipindi kifupi, lakini sasa mradi wetu ule wote kilomita 52.2 zilizobaki barabara inapita hapa. Tumeelewana vizuri eh? Barabara inapita hapa, barabara ya kiwango cha lami. Nilipata malalamiko kwa wenzangu wa jimbo kwamba barabara itapita kwenye makaburi. Uongo uongo? Habari hiyo ni uongo kweli? Kwa hiyo nilipata hayo malalamiko na nikawaambia wenzangu wa barabara kwamba jamani, kuna malalamiko yametokea jimbo, barabara itakatiza kwenye nini? Kwenye makaburi. Ahadi yao kwangu ambayo napenda vile vile niwasilishe kwenu, watafanya marekebisho kwenye eneo hilo. Ikiwa hakuna budi, tutaitana kama hivi, tukubaliane kwa kauli moja kitu gani cha kufanya. Lakini sasa hivi tulichokubaliana kwamba barabara ipite kwenye mkondo wake wa sasa hivi bila kuathiri lile eneo la nini, la makaburi. Kwa hiyo yale malalamiko yenu, zile changamoto zenu nilizifikisha. Kwa hiyo ondoeni hofu wakati tunakwenda kujenga hii barabara kiwango cha lami, zile hoja, yale mapendekezo, ule ushauri kwa namna moja au nyingine tutauzingatia kwa asilimia kubwa, na pale ambapo tutakapoona changamoto basi tutawasilisha kwenu ili tuweze kuamua kwa pamoja. CCM oye! CCM oye! Lakini barabara hizi ziko za sampuli mbili. Tuna barabara hii kubwa ambayo inaratibiwa na wenzetu wa TANROADS, lakini tuna barabara zetu za mitaani ambazo zinaratibiwa na wenzetu wa TARURA. Najua kuna barabara ambayo inakwenda kitongoji cha wapi? Ruma. Ilikuwa bado haijaanza kutekelezwa, sio? Kwa hiyo niwaondoe hofu. Katika kikao chetu tena cha jana na wenzetu wa TARURA wametuthibitishia kwamba tayari fedha imeshapatikana. Ndani ya wiki moja kutoka leo, ndani ya wiki moja kutoka leo wataanza kazi ya kufanya maboresho ya barabara yetu hii ya kutoka jimbo kwenda mpaka Jojo. Litajengwa karavati kule Jojo kule, wakama unatoka Banja kwenda Jojo. Nafahamu pale kuna eneo kama la jangwa hivi. Kwa hiyo pale tulichokubaliana wataweka karavati pale. Lakini vile vile hii barabara yetu ya kwenda Ruma nayo vile vile itafanywa kazi katika kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo kazi hii ndugu zanguni inakwenda kufanyika bila tatizo lolote. CCM oye! Umekata umeme, umekata kidogo? Na mama mpo? Wazee wangu, ndugu zangu, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta mapato ya ndani ya halmashauri ni bilioni 1.2 au milioni 1,200. Baada ya kukuta mapato hayo, tafsiri yake ni nini? Mapato ya ndani ni bilioni 1.2. Naomba niwaambie leo, kwa kuanzisha vyanzo vingine vya mapato, kwa kudhibiti vyanzo vilivyopo pamoja na mapato yenyewe, tumefanikiwa kupandisha mapato kutoka bilioni 1.2 mpaka bilioni 3.1. Tumpigie makofi mzee Msabaha tafadhali. Kazi hii kwa kiasi kikubwa ilifanyika na waheshimiwa madiwani. Kwa nini tunalizungumza hili? Wakati ilivyokuwa mapato kwa mwaka ni bilioni 1.2 au milioni 1,200, tafsiri yake asilimia 10 ya wanawake, vijana na wenye ulemavu ilikuwa ni shilingi milioni 120 kwa mwaka. Kwa idadi ya wanawake, kwa idadi ya vijana, shilingi milioni 120 kwa mwaka, kusema kwamba inaweza ikapelekwa kwa watu wote au vijana wote na wanawake wote wa Mafia ilikuwa ni pesa ndogo sana. Kwa tulichofanya ni kitu gani? Baada ya kupandisha mitano, badala ya kukusanya milioni 600 tulifanikiwa kukusanya bilioni 1 milioni 300 Na tano. Hizo zilikuwa zimekwenda kwa ajili ya kuwahudumia wanawake, vijana na wenye ulemavu katika kipindi cha miaka 5. Na hivi sasa ninapozungumza kina mama na vijana, kutoka mwezi wa 7, wa 8 mpaka huu wa 9 tuna milioni 450 ziko tayari kwa ajili ya kukopeshwa.
CCM.
Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana, nitoe wito kwa kina mama. Katika kipindi hiki cha miezi miwili, wakati tunajiandaa kwenda kwenye uchaguzi, tutengeneze vile vikundi, wale ambao hamjakuwa kwenye vikundi pamoja na vijana, wale ambao tayari mlikuwa na vikundi lakini havijapata mikopo ile, lakini mliomba, kaeni mkao wa kula. Tarehe 30 baada ya uchaguzi, pelekeni hiyo hoja kwa mheshimiwa diwani, leteni hiyo hoja ofisini kwangu. Tutakwenda kusimamia pale kuhakikisha hizi milioni 450 zinakuja kwa haraka sana ili mpate kuendelea na shughuli zenu za kiuchumi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, naomba nizungumze jambo moja la mwisho, maana nimekuja kuhimizwa hapa muda. Kwa mujibu wa sheria nataka tufunge kampeni hizo saa 12 kamili. Ndugu zangu, wakati naingia madarakani mwaka 2020, nyinyi wenyewe ni mashahidi, tulikuwa tunatumia usafiri gani? Tulikuwa tunatumia Mafia Raha na Mafia Laini. Naogopa Mafia Raha na nini? Na Mafia Laini. Leo ndani ya miaka 5 tunatumia Mafia Raha, tunatumia Mafia Laini. Ndugu zanguni, Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miezi kadhaa, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa pili 2021, tulipata kivuko cha MV Kilindoni. Sasa naomba niwaambie, tayari tuna kivuko cha pili MV Kilindoni 2. Ijumaa iliyopita kabla ile siku ya Maulidi, mapumziko ya Maulidi, nilikwenda pale Kimbiji wanapotengeneza ile meli. Ndugu zanguni, naomba niwape taarifa njema, meli yetu iko zaidi ya 68%. Lakini bora kuliko yote, vifaa vyote kwa ajili ya ujenzi wa meli yetu tayari viko pale Kimbiji. Mainjini yale yote hapo, ma AC, sijui viti, sijui matakataka gani, lile deki lile au lile bodi lile, utako ule wote tayari umeshakamilika kwa 100%. Ni matumaini yetu kipindi kifupi kijacho tutakuwa na vivuko vingapi? Viwili. Tutakuwa na MV Kilindoni 1 na tutakuwa na MV Kilindoni 2. Habari ya kivuko hiki cha pili, wazee wangu, nilishawahi kuieleza kwenye vikao vyetu vingi sana, namna gani kivuko chetu hiki kitakavyokuwa. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, ndani ya miaka 5 mimi kama mimi kijana wenu, kuna mengi nimefanya kwa ajili yenu. Ndugu zangu, hakuna msiba ambao sijawahi kuhudhuria, hata kama siko Mafia, lakini salamu zangu zilifika, nilikuwa pamoja na nyinyi kwa kuchangia japo kidogo, lakini kwa kutoa salamu zangu za rambirambi, na nyinyi wenyewe ni mashahidi wa macho yenu. Mimi ni katika nyinyi, CCM oye! Lakini hakuna sehemu ambayo nililetewa dharura ya mgonjwa, awe hapo hospitali awe Muhimbili, nikawa sikuifanyia kazi. Hakuna siku ambayo nimepata taarifa kwamba kuna ndugu yetu amepata faradhi, iwe Muhimbili iwe Mloganzila, kuna changamoto za kumtoa, nikaacha kufanyia kazi. Baadhi yenu mnajua kwa sababu mlipata changamoto hizo. CCM oye! Lakini naomba niwaambie, kulikuwa hakuna mashindano yoyote hapa kwa upande wa vijana michezo. Ni katika kipindi hiki cha miaka 5 tulikwenda kufufua ligi, tulikwenda kufufua michezo kwa vijana wetu ili kuwatengenezea morali, lakini kuwatengenezea nafasi za ajira pamoja na kujiajiri kwa ujumla. CCM oye! CCM oye! Lakini mnafahamu kuna kipindi cha miezi ya Ramadhani, kuna shughuli mbalimbali tunafanya, mashindano ya Qur'an, tunafuturisha humu. Ile ni sehemu ya mimi kuwa karibu na nyinyi, kwa sababu nyinyi ni nani? Ni ndugu zangu. CCM oye! CCM oye! Lakini naomba niwape taarifa, kuna ndugu zetu mbalimbali ambao wamesoma, wamemaliza vyuo mbalimbali, lakini bado walikuwa na changamoto za ajira. Ndugu zanguni, kwa kadri tulivyopata fursa tumeweza kuwasaidia ndugu zetu, kuwapa njia namna gani ya kupita ili kuweza kuzitumia hizo fursa za ajira. CCM oye! CCM oye! Ya mwisho kabisa ndugu zanguni, mambo makubwa matatu ambapo yapo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 ina mambo makuu makubwa matatu. Jambo la kwanza katika ilani imezungumza kwamba itakwenda kuboresha huduma mbalimbali. Hapa zote nilizozitaja karibu zote ni huduma. Ukizungumza maji ni huduma, sio? Ukizungumza umeme ni huduma, ukizungumza barabara, afya, elimu na vitu vingine, hizo ni huduma. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 25 30 tunakwenda kuboresha maeneo yote ya kutolea huduma mbalimbali. Hilo jambo la kwanza ambalo limeelezwa kwa ufasaha sana ndani ya ilani yetu. Lakini jambo la pili, tutahakikisha kwamba zile kero zinazowakabili wananchi tunaanza kuzifanyia kazi, tunaenda kuzitatua, tunaenda kuzisimamia kuhakikisha kwamba wananchi wetu hakuna kero yoyote ambayo watakaopata ndani ya kipindi cha miaka 5. Lakini la mwisho kabisa, ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inakwenda kutatua changamoto ya uchumi, kwamba tutatengeneza fursa, lakini tutatengeneza miundombinu, tutaweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kila mwekezaji anataka kuwekeza kwa lengo la kunyanyua uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa familia, tunakwenda kufanyia kazi katika eneo hilo sawa sawa. CCM oye! CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, mmemwona huyu bwana kusimama hapa, amekuja kunihimiza kwamba muda umefanya nini, umekwisha. Kipekee wazee wangu, nisimame tena mbele yenu kwa heshima, taadhima na unyenyekevu mkubwa. Mzee Msabaha, njoo bwana. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwa haya ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya ndani ya miaka 5, yeye, mimi pamoja na Msabaha. Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi mnafahamu eh? Mtufanyie kama Ashabul Kahfi wale walioingia pangoni, baadaye jiwe likaja likaziba ule mlango wa pango. Kilichookoa mule ilikuwa ni mema yao. Kwa hiyo na sisi leo, sisi watu watatu tuwe kama Ashabul Kahfi, tuko ndani ya pango, tunatakiwa kuokolewa. Kitakachotuokoa ni mema yetu. Kwa haya mema tuliyoyasema, ndugu zanguni, haiwi sababu ya kutoka tarehe 29 na kwenda kumuunga mkono Daktari Samia. Haya, watakaomuunga mkono Daktari Samia mkono juu. CCM. Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Tutamuunga mkono? Tutamuunga mkono? CCM oye! Lakini kwa haya tuliyosema, ndugu zanguni, haiwezi kwa sababu na mimi kuwa mbunge tena. Haifai. Haiwezi kuwa hoja. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Wangapi wanasema wanamuunga mkono Kipanga? Kipanga oye! Kipanga oye! Jimbo oye! Mtaniunga mkono? Tafadhali usiende kupoteza kura yako. Lakini mnamuona? Mnamuona muoni? Mnamuona mnoni? Huyu ni nani? Jamani, naomba mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Msabaha oye! Mkono! Ndugu zangu, ni sisi wenenu. Sisi wenenu tuonee huruma. Hatupaswi kuja mpaka tugaregare chini. Tumeelewana vizuri eh? Naomba mtuamini, tunakwenda kuwatumikia kwa nidhamu, unyenyekevu na heshima kubwa sana, kuhakikisha tunajenga heshima ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunajenga heshima ya jimbo, tunajenga heshima ya kata ya wapi? Ya Kirobo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi kipindi cha miaka 5 ijayo kwa maendeleo endelevu na maendeleo makubwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu.